Ni katika mji mdogo sana upatikanao nchini Msumbiji, Mozambique, kando kando ya bahari. Mnamo majira ya alfajiri, alionekana mvuvi mmoja akiwa anamalizia shughuli zake baada ya kukesha usiku kucha baharini. Alikuwa ni mwanaume aliyetambulika kwa jina la Bwana Faustini. Bwana Faustini alijinyoosha mwili wake uliokuwa na uchovu, kisha akajiweka tayari kwa ajili ya kuondoka kwenye lile eneo la bahari. Wakati anataka kuondoka, ghafla alisimama baada ya kuhisi kitu. Aligeuka na kuangalia baharini, akajikuta anashtuka na kupigwa na butwaa kwa kile alichokiona. Oh, kumbe ni pipa. Bwana Faustini alijisemea kauli hiyo baada ya kuchunguza kwa umakini kile alichokiona. Lilikuwa ni pipa kubwa lililoonekana kuelea majini na kusukumwa taratibu na mawimbi ya bahari. Bwana Faustini alilisogelea lile pipa ili ajue kilichomo ndani yake. Alifanikiwa kulifikia kisha akalishika na kulivuta nchi kavu. Alitaka kulifungua lakini ghafla moyo wake ukasita. Oh, hapana, huu ni mtego. Bwana Faustini alijisemea kauli hiyo akiwa na wasiwasi na kile kilichomo ndani ya pipa. Alihisi pengine angekutana na jambo la kutisha ndani ya lile pipa, kwa kuwa baharini kuna mauzauza mengi sana. Alichokifanya ni kuachana na lile pipa na kisha akainuka na kuanza kupiga hatua ili aondoke. Lakini sasa kabla hajapiga hatua ya pili, ghafla alisimama. Nafsi yake iligoma kuondoka bila kujua kile kilichomo ndani ya lile pipa. Alihisi pengine Mungu aliamua kumshushia fungu lake la saba kwa njia ile. Hapo sasa Bwana Faustini alipata shauku ya kutaka kujua kile kilichomo ndani. Hakutaka kabisa kupishana na gari la mshahara wala kupiga teke bakuli la dhahabu. Aliligeukia tena lile pipa na alipogusa tu kifuniko kikajiachia na kufunguka. Mama! Bwana Faustini alipiga ukonga baada ya kumwona binadamu ndani ya lile pipa. Binadamu huyo alilazwa ndani ya pipa akiwa ametapakaa damu mwili mzima. Uoga ulimuingia Bwana Faustini na akajikuta anapata wazo la kuondoka kabisa lile eneo. Alishahisi kwamba kuendelea kubaki pale ni sawa na kujipakulia kesi ya mauaji. Lakini sasa kabla hajapiga hatua mguu wake ulikamatwa. Msaada. Hiyo ilikuwa ni kauli ya binadamu aliyekuwa ndani ya lile pipa akimwomba msaada Bwana Faustini kwa taabu sana. Mtu yule alikuwa amefanikiwa kujitoa kichwa na mikono ndani ya pipa huku mwili ukiwa bado ndani yake. Oh, Mungu wangu, kumbe huyu mtu bado ni mzima. Bwana Faustini alijisemea maneno hayo kisha akaangalia namna ya kumsaidia yule mtu. Bila kupoteza muda alimvuta kutoka kwenye pipa na kumtoa nje kabisa. Alikuwa ni kijana alionekana kupigwa sana na kuchanwa chanwa mwili mzima. Bwana Faustini alimwonea huruma sana yule kijana, hivyo alimuinua na kumbeba begani kisha akaanza kuondoka naye eneo lile. Kijana alionekana kuwa mzito sana begani kwa Bwana Faustini, kwani alikuwa na mwili uliojengeka kimazoezi. Bwana Faustini alijikaza kiume kumbeba yule kijana, kwani alionekana anahitaji msaada mkubwa ili aweze kuendelea kuishi. Je, huyu kijana anaitwa nani na kipi kimemsibu mpaka kufikia hali ile? Huo ulikuwa ni utangulizi wa kisa hiki cha Because of Love, yaani ni sababu ya upendo tu. Basi msikilizaji wangu wa Light Simulizi, ni kukaribisha katika kibao hiki cha siku ya leo ambacho nilikuwa nikikiandaa kweli kweli. Yaani hiki kibao sitaki kuongea sana, lakini wewe mwenyewe hapo ambaye utasikiliza hichi kibao utaacha komenti yako hapo chini. Je, hichi kibao ni kibao ama ni ushubwada tu? Basi nikukaribishe tu tuweze kusikiliza ni nini ambacho kimo humu ndani Kuanza na kuanza ni mauzauza, mara pipa, mara mtu ndani ya pipa, mara damu, yani vitu ni yani, I don't know what can I explain, lakini ni visa kweli kweli. Basi nikuombe tu utege sikio lako, yani fuatana nami mwanzo mpaka mwisho, yani mguu mosi mguu pili na mimi mpaka pale tutakapohitimisha simulizi hii. Naamini utaipenda, usiniache hata hatua moja, maana ukiniacha utapoteana. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi, na pasi na kusahau tumerejea tena na mwandishi mwamba kweli kweli Mr. Harry D'Souza, ama unaweza kumuita the really silent killer. Ameamua kutuletea kibao hichi kikali kweli kweli. Karibu sana tukaweze kusikiliza kisa hiki konki kweli kweli. Ni katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, ndani ya hospitali kubwa ya binafsi, mwanaume mmoja mtu mzima alionekana katika chumba cha kipekee ndani ya wodi za watu mashuhuri akiwa amelazwa katika kitanda cha wagonjwa akiwa kwenye koma. Pembeni yake alikaa mwanamke mmoja mtu mzima, umri wake ulipishana kidogo tu na umri wa mwanaume aliyelazwa kitandani. Mwanamke huyo alitambulika kwa jina la Bi Laida Moleli. Bi Laida Moleli alikuwa ameukamata mkono wa mwanaume aliyelazwa kwenye koma huku akipumulia mipira. Mwanaume huyo alikuwa mgonjwa na alifahamika kwa jina la Mr. Omari Moleli. Mr. Omari alikuwa ni tajiri na mmiliki wa makampuni makubwa ya vipodozi yenye jina la Moleli Cosmetics Company Limited. Ilikuwa ni kampuni kubwa sana iliyojihusisha na masuala ya utengenezaji na usambazaji wa vipodozi ndani na nje ya nchi. Moleli Cosmetics ilikuwa ni kampuni namba moja kwa ukubwa na umaarufu Tanzania katika masuala ya uzalishaji wa bidhaa bora za vipodozi, huku ikishika nafasi ya tatu Afrika Mashariki. Takribani miaka miwili Mr. Omari Moleli alikuwa mgonjwa kitandani huku kampuni yake ikiwa chini ya watoto wake. Mr. Omari Moleli alikuwa na watoto wawili tu katika uzao wake na wao wote walikuwa wa kiume. Mtoto wa kwanza alikuwa ni Asheri Moleli na wa pili alikuwa ni LEWIS Moleli. Pale hospitalini Bi Laida aliendelea kumtizama Mr. Omari ambaye ndo alikuwa mume wake. Kwa namna Bi Laida alivyokuwa anamtizama mume wake, alionekana kabisa hakuwa na nia nzuri kabisa na afya ya mume wake. Alilaza kichwa chake upande wa kushoto wa kifua cha mume wake, kisha akaanza kusikilizia mapigo ya moyo. Kwa nini una roho ngumu kiasi hiki we mzee? Ni lini utakufa unipe nafasi ya kuwa mtawala? Nitaendelea kusubiri mpaka lini sasa? Nimechoka kusubiri Bwana Moleli. Nadhani huu ndio muda sahihi wa mwanangu Asheri kuwa mwenyekiti kwenye kampuni ya Moleli Cosmetics. Naona kabisa nisipofanya hivi, basi kampuni utamkabidhi yule mpuuzi wako LEWIS uliyemwokota nje ya ndoa. Utanisamehe tu Bwana Moleli, mimi sikuwahi kukupenda, bali nilifuata tu mali zako. Ndio maana nilikubali kukuzalia mtoto ili awe mrithi wako. Bi Laida alizungumza maneno hayo huku akimtizama Mr. Omari kwa sura kavu kabisa. Dakika zile zile alitoa kichupa kidogo chenye sumu katika mkoba wake, kisha akamuonesha mume wake aliyekuwa kitandani hajitambui. Unaiona hii Bwana Moleli? Hii ndio kiboko yako sasa. Nilikuwa natumia hii mara kadhaa kwenye chakula pamoja na vinywaji vyako ili nikuondoe duniani. Natamani ufe leo hii, na hata ikitokea utapona basi ukute tayari Asheri ni mmiliki wa kampuni ya Moleli Cosmetics. Najua kama utapona kabla mipango yangu haijakamilika, sidhani kama nitafanikiwa kumweka mtoto wetu Asheri kwenye kiti cha ufalme wa Moleli Cosmetics. Itapendeza sana kama utakufa mume wangu. Naomba ufe tafadhali. Kabla Bi Laida hajamaliza kuongea, alisikia mchakacho wa hatua za mtu akisogelea mlango wa kile chumba.
Chapchap alirudisha kile kichupa chenye sumu katika mkoba wake. Dakika zile zile mlango ulifunguliwa na alimwona kijana wake wa kazi akiingia. Kijana huyo alikuwa na makamo ya umri wa miaka 25. Alikuwa amevaa suti ya rangi nyeusi na shati jeupe la mikono mirefu. Mikononi mwake alishika faili la rangi ya kaki, kisha akasogea zaidi alipokuwa Bi Laida. Bi Laida alianza kufuta machozi yake taratibu huku akiilinda makeup ya gharama usoni mwake isifutike. Dennis, umekuja huku? Huu sio wakati sahihi. Sijui unalijua hilo? Najua madamu, lakini ilikuwa ni lazima mimi kuja hapa. Dennis alimjibu Bi Laida. Kwa nini iwe lazima? Madam, wanao wamegombana tena ndani ya mkutano na kusababisha kila kitu kwenda hovyo. Kwa sasa hakuna ambacho kinaeleweka ndani ya kampuni. Waandishi wa habari wamejaa ndani, wanarekodi tukio la aibu ambalo linaendelea. Mpaka kufikia muda huu hakuna aliyeweza kuzuia ugomvi wa wanao. Bi Laida alimtizama yule kijana kwa hasira sana, kwa kuwa alichelewa zile habari. Ina maana alishindwaje kumpigia simu kwa haraka? Sura ya Bi Laida ilivurugika. Kwa hiyo huko ofisini hakukuwa na simu au hakuna mwenye namba yangu ya simu? Bi Laida aliuliza kwa hasira. Madam, tumekupigia kwa namba zote lakini simu inaita bila kupokelewa. Bi Laida alifungua mkoba wake kutizama simu yake, lakini kwa bahati mbaya hakuikuta. Oh shit, kumbe simu nilisahau kwenye gari. Okay, wewe ondoka, mimi nitakuja huko ofisini. Sawa madam. Vipi lakini bosi Mr. Moleli anaendeleaje leo? Haikuhusu, hebu fuata mambo yako. Bi Laida alimjibu Dennis kwa nyodo. Kijana Dennis alitii amri kisha akafungua mlango na kuondoka. Pale ndani Bi Laida aliangalia mezani na kuona dawa zilizoandaliwa kwa ajili ya mwendelezo wa matibabu ya mume wake. Kwa hasira alivuruga na kumwaga chini kwa mikono yake lile tray la dawa na kusababisha hasara. Kila kitu ni LEWIS, LEWIS, LEWIS. Hivi huyu mtoto ananitafuta nini haswa? Ngoja nitamuonesha muda si mrefu. Dawa yake inachemka iko jikoni. Bi Laida alizungumza kauli kisha akaivaa miwani yake usoni na kuondoka pale hospitalini kwa hasira. Ndani ya Moleli Cosmetics Company Limited, vijana wawili walikuwa wamekaa kwenye viti huku kila mmoja akionekana kuhema kwa wakati wanapatiwa huduma ya kwanza. Kwa hakika walikuwa wamechoka kama mabondia walikuwa wanasubiri raundi ya 8 ya pambano. Vijana hao walikuwa wamefanana kwa sura kwa kiasi kikubwa sana. Mmoja alivaa suruali yenye rangi ya brown huku akiwa kifua wazi na uso wake ulibandikwa plasta kutokana na jeraha alilolipata. Uso wake ulijawa na hasira mithili ya mbwa mwitu mzee aliyefeli kwenye mawindo. Huyu alikuwa ni kijana Asheri ambaye ni mtoto wa kwanza wa Bwana Omari Moleli. Kijana mwingine alivalia suruali nyeusi na shati jeupe yenye mikono mirefu. Kifua chake kilikuwa wazi kwani vifungo vya shati vilikuwa vimekatika kwenye tukio la ugomvi uliotokea muda mfupi uliopita. Uso wake ulionekana kawaida tu. Hakuwa na jeraha wala kovu, isipokuwa viganja vya mikono yake vilikuwa na michubuko. Kijana huyu alikuwa anaitwa LEWIS ambaye ni mtoto wa pili wa mwisho wa Mr. Omari Moleli. LEWIS alikuwa mtoto wa nje ya ndoa ya Mr. and Mrs. Omari Moleli. LEWIS. Sauti ya mtetemo wa hasira ilimuita LEWIS na kumfanya ageuke kwa mshtuko kutizama kule ilipokuwa inatokea sauti. Ilikuwa ni sauti ya Bi Laida, ukipenda muite Mrs. Moleli. Ndo alikuwa amefika muda ule. Bi Laida alitembea kwa spidi na kumsogelea LEWIS pale alipokuwa amekaa. Alipomfikia tu wala hakuuliza kitu, ile fumba macho na kufumbua, LEWIS alijikuta anapokea kibao kizito sana kwenye shavu lake. Mara baada ya kupokea kibao kizito, LEWIS aliinua kichwa chake na kumtizama kwa uchungu wa mama yake mlezi. Alishangaa na kujiuliza ni kwa nini mama huyo alifika ndani ya Moleli Cosmetics Company. Lakini pia alistaajabu kuona anapiga kofi na mwanamke huyo Ili hali hakujua chanzo cha ugomvi uliotokea. Uhalisia wa maisha kati ya Lewis na Bi Laida ni kwamba hawakuwahi kupatana kabisa. Bi Laida hakuwahi kabisa kumpenda Lewis wala kumtizama kama mtoto wa mume wake. Ni Mr. Moleli tu pamoja na dada yake aliyefahamika kwa jina la Datu ndo walikuwa wanampenda Lewis. Pumbavu wewe, unathubutu vipi kupigana na kakako katikati ya kikao? Hujaona aibu hata kidogo kugombana mbele ya kadamnasi wa watu na waandishi wa habari? Kama alizungumza pointi za kijinga, kwa nini hukusubiri kikao kiishe halafu ukazungumza naye kando kiutu uzima? Bi Laida aliongea maneno hayo kwa kufoka huku akimtizama Lewis kwa hasira sana. Lewis alishajua Bi Laida alikuwa pale kwa ajili ya shari, hivyo aliamua kuchukua maamuzi ya busara ili kuepusha ugomvi. Alichokifanya ni kuinuka kisha akaanza kufunga vifungo vya shati lake, na alipomaliza tu akavuta koti lake mezani kisha akaanza kupiga hatua kuondoka. Mtaalamu hakutaka kuzungumza kitu, kwani alijua kufanya hivyo kungempandisha hasira Bi Laida. Bosi, Dennis alimuita Lewis huku akimkimbilia taratibu na kumtaka asimame. Lewis hakutaka kusimama, alizidi kupiga hatua kufuata mlango kana kwamba hakusikia lolote lile. Lewis, unaniletea jeuri sio? Naomba urudi hapa haraka sana. Bi Laida alizungumza maneno hayo kwa kufoka. Bado Lewis hakutaka kuelewa kauli ya mtu yeyote yule. Badala yake aliendelea kusogelea mlango mpaka alipofikia. Alishika kitasa kisha akavuta na kufungua mlango. Alipotupa macho mbele alishtuka. Ilibidi sasa asimame baada ya kuona kundi la waandishi wa habari. Chapchap alifunga mlango na kurudi ndani ya chumba. Alisogelea dirisha na kuchungulia nje na chini ya ghorofa ya Moleli Cosmetics akaona jopo la waandishi wa habari likiwasubiri. Dennis alimsogelea Lewis na kumnong'oneza kitu sikioni. Mkuu, punguza hasira tafadhali. Mwanamke huyu hatakuacha salama. Si unakumbuka onyo lake? Halafu kumbuka kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwenye maendeleo ya hii kampuni, na hata baba yako anakukubali kuliko mtu yeyote ule. Dennis alimnong'oneza Lewis maneno hayo kwa sauti ya chini kabisa. Dennis alikuwa msaidizi wa Lewis kwenye ile kampuni. Mara nyingi alikuwa anampa sana ushauri kwenye masuala mbalimbali ya kiofisi. Baada ya Dennis kumnong'oneza Lewis muda ule, Lewis alimsogeza kando Dennis kisha alianza kupiga hatua kumfuata Bi Laida. Bi Laida alijikuta anapata hasira maradufu baada ya kumtizama Lewis aliyekuwa anatembea kwa kujiamini akimfuata pale alipokuwa. Lewis alipomfikia Bi Laida alimtizama kwa makini kisha akatega uso na masikio yake kwa Bi Laida ili amsikie kile alichokuwa anataka kumwambia. Okay, nimerudi na kusikiliza. Ulitaka kusema nini? Lewis alimuuliza Bi Laida huku akimtizama bila uoga. Kwa mara nyingine tena Bi Laida aliinua mkono wake na kumtandika kofi Lewis. Lewis hakuweza kushtuka zaidi. Alichokifanya ni kushika shavu lake lililopigwa huku akitabasamu mbele ya Bi Laida. Bi Laida alizidi kupandwa na hasira baada ya kuona Lewis anamletea dharau. Akavuta nguvu na kuinua tena mkono ili amchape kibao kingine Lewis. Lakini mara hii Lewis hakutoa nafasi ya shavu lake kuguswa. Aliudaka mkono wa Bi Laida na kuukamata kwa nguvu. Inatosha mama, Lewis alizungumza kwa hasira huku akiwa ameshikilia mkono wa Bi Laida. Asheri alikasirishwa baada ya kuona Lewis amemshika mkono mama yake. Chapchap aliinuka kuingilia kati na kumkwida shati Lewis. Lewis naye aliwachia mkono wa Bi Laida kisha akamkwida Asheri kisawasawa. Kwa mara nyingine tena Lewis na Asheri walikamatana huku Bi Laida akishuhudia. Ilibidi sasa Bi Laida atumie sauti yake kama mama kuwatuliza vijana wake. Bi Laida alijikuta anazidi kumchukia Lewis na kuona kwamba ni kijana ambaye hastahili kuendelea kuishi. Alitamani Mungu afanye miujiza yake, ikibidi aondoe uhai wa Lewis haraka iwezekanavyo.
kwa kuwa alikuwa kikwazo kikubwa cha mafanikio ya mwanaye Asheri. Hivi wewe LEWIS, unajikuta nani labda kwenye haya maisha? Unapata wapi ujasiri wa kupigana na kaka yako? Bilaida alimuuliza LEWIS kwa hasira. Hilo swali muulize mwanao. Kwa nini tumepigana au kwa nini nimempiga katikati ya kikao? LEWIS aliongea kwa kujiamini sana huku akimtizama Asheri kwa hasira. Turejee nyuma kidogo kabla ya tukio la ugomvi kutokea. Mnamo majira ya saa 2 kamili asubuhi, mkutano mkuu wa uzinduzi wa bidhaa mpya ama vipodozi ndani ya kampuni ya Moleli Cosmetics ulianza rasmi. Wafanyakazi wa kampuni pamoja na wafanyabiashara mbalimbali waliowekeza hisa kwenye kampuni hiyo walihudhuria ili kushuhudia kipodozi kipya kilichotengenezwa na kijana LEWIS pamoja na timu yake. Timu ya LEWIS ilijulikana kwa jina la LOM Team. Kipodozi hiko kilikuwa kinajadiliwa na kufanyiwa tathmini, kama kingekuwa bora basi kingefanyiwa uzinduzi jioni ya siku hiyo. LEWIS na timu yake walikuwa wakemia waliobobea zaidi kwenye masuala ya utengenezaji wa vipodozi na walikuwa wanaaminika zaidi kwenye kampuni ya Moleli Cosmetics. Lakini pia Asheri naye alikuwa mkemia aliyebobea kwenye masuala ya vipodozi na alikuwa na timu yake ya utengenezaji vipodozi. Timu hiyo ilifahamika kwa jina la AM Team. AM Team na LOM Team zilikuwa na ushindani mkubwa sana kwenye ubunifu na utengenezaji wa vipodozi ndani ya kampuni ya Moleli Cosmetics. AM ni kifupi cha jina la Asheri Moleli, huku LOM ikiwa ni kifupi cha LEWIS Moleli. Mr. Omari Moleli ndo alitaka vijana wake waunde hizo timu kwa lengo la kuona ni nani anastahili kuwa mrithi wa baadaye wa Moleli Cosmetics. Kupitia ujuzi wa vijana wake, ili kampuni ibaki katika mikono salama siku akifa. Kampuni hiyo ya Mr. Moleli ilimwajiri mwanadada mrembo sana ambaye jina lake ni Domitila. Domitila alikuwa ni mkemia mkuu katika kampuni ya Moleli Cosmetics na ndo alikuwa msimamizi, yani msimamizi mkuu wa timu zote za uzalishaji wa vipodozi, yani LOM team na AM team. Ndani ya ukumbi wa mkutano, wafanyakazi na wafanyabiashara walitulia, huku baadhi yao wakipiga stori kwa minong'ono ya chini chini. Kuna kiti cha kiongozi mkubwa kilionekana kuwa wazi na yeye tu ndo alikuwa anasubiriwa ili kikao kianze. Bilaida ndo mtu pekee aliyekuwa anasubiriwa muda ule, kwani ndo alikaimu nafasi ya mume wake aliyekuwa mgonjwa mahututi. Muda ulisonga pasina kuonekana kwa sura ya Bilaida ndani ya ukumbi. Walipojaribu kumpigia simu iliita tu pasipo kupokelewa. LEWIS aliamua kusimama na kutoa heshima zake mbele ya wafanyakazi na wafanyabiashara wote ambao walihudhuria kwenye kile kikao. Mpaka sasa kaimu mkurugenzi Madam Laida Moleli hajawasili kwenye chumba cha mkutano wala simu yake haipokelewi. Kwa hiyo basi nafikiri sisi tuliokuwepo tunaweza kuendelea na kikao, halafu baadaye tutawasilisha hitimisho letu kwa madamu akishafika ofisini. LEWIS alizungumza kauli hiyo. Hapana LEWIS, Madam Laida ndo muhusika mkuu kwenye kikao. Kukosekana kwake ni sawa na mwanafunzi kujipatia matokeo ya mtihani bila msahihishaji. Asheri alizungumza kauli hiyo akipinga kauli ya LEWIS. Lengo la Asheri lilikuwa ni kupoteza muda ili ikibidi kikao kiahirishwe. Hakutaka kikao wadau waliohudhuria ule mkutano wakichambue kipodozi kipya ambacho kilidisainiwa na LOM team kwa kuwa kingempandisha chati LEWIS dhidi yake. Wawekezaji wao walikuja kuona kipodozi kipya ili kukifanyia tathmini na kupanga dau kabla ya kukiingiza sokoni. Mi pia naunga mkono hoja ya Mr. Asheri. Nadhani kikao kinatakiwa kufunguliwa chini ya mwenyekiti, ila kwa kuwa mwenyekiti ni mgonjwa, basi kaimu wake Madam Laida ndo anastahili kuendesha hiki kikao. Hatuwezi kuweka bidhaa mezani na kuifanyia tathmini bila ya uwepo wa kiongozi mkuu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mmoja kati ya wawekezaji ambaye alifahamika kwa jina la Alawi Kazimoto. Upo sahihi bwana Kazimoto, lakini pia nafikiri LEWIS ipo sahihi zaidi. Mi nafikiri tufungue tu kikao kisha tufanye tathmini kwa kufuata protokali zote kama tulivyofanya kwenye mkutano uliopita, kisha tutawasilisha hitimisho letu kwenye ofisi ya mkurugenzi.
Mwanamke mmoja ambaye jina lake ni Shaniati Lazaro aliunga mkono hoja ya LEWIS. Mi naona tunatakiwa kupata mawasiliano ya kaimu mkurugenzi ili atupe taarifa kamili kama tuendelee kumsubiri au tuendelee na kikao. Lakini pia hata kikao tunatakiwa kughairisha kupitia tamko la kaimu wetu. Hujua wakati mwingine kuongozwa na mwanamke kuna changamoto nyingi sana. Hizi ndo changamoto zake sasa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mfanyabiashara ambaye jina lake ni Adam Kantangayo, ambaye alionekana kuchukizwa na kitendo cha Bi Laida kutoonekana kwenye ukumbi wa mkutano. Dakika zile zile mlango ulisukumwa na sauti ya kike ilisikika ikitokea nje. Mr. Adam, zingatia sana maneno yako. Kumbuka kwamba kwa sasa Madam Laida anapitia wakati mgumu sana kutokana na kumuuguza bosi wetu. Alikuwa ni mwanamke wa makamo ya miaka 30 hivi. Mwanamke huyu alikuwa msaidizi wa Madam Laida ambaye alikuwa anaongozana naye kwenye shughuli zote za kikazi na wakati mwingine alikuwa anamwakilisha bosi wake kwenye vikao mbalimbali. Kauli ya mwanadada huyo ilimshangaza sana Mr. Adam. Kwani kuna kibaya gani ambacho nimezungumza? Eti waungwana, kuna kosa nimelitenda kupitia kauli yangu? Hivi ishu za kiofisi zinahusiana vipi na matatizo binafsi? Hizi ni biashara. Biashara zinazunguka kwenye muhimili wa muda na si vinginevyo. Kwa nini? Bwana Adam aliendelea kukazia kauli yake juu ya uzembe wa Bi Laida. Baadhi ya watu waliunga mkono kauli ya Mr. Adam juu ya uzembe wa Bi Laida, huku wengine wakimuona kama anataka kusababisha mtafaruko ndani ya kampuni. Lakini Mr. Adam, tambua kwamba bila Madam Moleli hii kampuni si chochote kwa kipindi hiki. Nafikiri yule ni mtu mzima, hivyo anaelewa wapi anatakiwa kuwepo kwa wakati huo. Nafikiri hata kukosekana kwake kuna sababu za msingi, hivyo tusiwe wepesi kuhukumu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Mr. Carlos. Kauli ya Mr. Carlos iliungwa mkono na wawekezaji wote isipokuwa binti Shaniati na Mr. Adam tu. Wengi wao walikuwa vibaraka wa Bi Laida, hivyo kila alichokuwa anakifanya waliona ni sahihi. Hakika waliamini zaidi katika utendaji wa Bi Laida, hivyo haikuwa haki kwa wengine kumweka kando na kumshambulia kwa kuchelewa siku moja. Ujio wa mwanadada ambaye alikuwa msaidizi wa Bi Laida ulifanya kikao kuanza rasmi. Wale wawekezaji waliamua kumpa dhamana yule mwanadada kwa kuwa mara nyingi alikuwa akimwakilisha Bi Laida kwenye mikutano mbalimbali. Mr. LEWIS, unaweza kuendelea sasa. Hiyo ilikuwa ni sauti ya msaidizi wa Bi Laida ambaye jina lake ni Samira. Samira alizungumza kauli hiyo kama mwenyekiti wa ule mkutano. Swala la Samira kuwa mwenyekiti wa ule mkutano halikumfurahisha kabisa LEWIS. Yote kwa yote hakutaka kupinga, badala yake aliinuka na kusogea mbele kulipokuwa TV kubwa. Alichukua karatasi mbele ya faili kisha akaisogelea projekta na kuunganisha video kukitambulisha kipodozi kipya alichobuni na kukitengeneza pamoja na timu yake. Ilikuwa ni losheni ya kisasa kabisa yenye sifa za kipekee kwa afya ya ngozi ya mwanadamu. Losheni hiyo waliipa jina la Domi LEWIS Toner. LEWIS alikitambulisha rasmi kipodozi hicho kisha alikaribisha timu yake iliyohusika katika kubuni na kutengeneza kipodozi hicho. Vijana watatu wa kiume pamoja na wawili wa kike waliweza kuingia ndani ya chumba cha mkutano wakiwa wamevalia mavazi maalumu ya maabara ambayo yalifunika miili yao. Kofia nyeupe zilionekana kufunika vichwa vyao huku sehemu ya pua na mdomo zikifunikwa na barakoa. Kando yao kulikuwa na mwanamke mwingine mdogo wa makamo ya miaka 23 hivi. Alikuwa amevaa mavazi yenye rangi tofauti na wakemia wenzake. Mikononi mwake alishika kopo la losheni lililovikwa kava kwa ukamilifu. Binti huyo alianza kutoa salamu kwa wote waliohudhuria ndani ya mkutano kisha akajitambulisha. Watu wote walipiga makofi baada ya kusikia jina la yule binti. Kila mtu alikuwa anafahamu kipawa cha yule mwanadada katika utendaji wake wa kazi. Binti huyo alikuwa anaitwa Domitila Eugene. Alikuwa ni mkemia mkuu katika kampuni ya Moleli Cosmetics, huku akizisimamia timu zote za uzalishaji wa vipodozi, yani AM team na LM team.
Domitila Eugene alikuwa mzuri na mrembo kuliko hata neno lenyewe urembo. Kila mfanyakazi wa kiume ndani ya kampuni ya Moleli Cosmetics alitamani kupata saini ya penzi la binti huyo, sio Asheri wala LEWIS ambaye hakuvutiwa na mrembo huyo. Domitila alitoa nafasi kwa LM team kuweza kujitambulisha na watambulishe kipodozi chao mbele ya kamati. LEWIS ndo alianza kujitambulisha kisha akatambulisha timu yake kwa ujumla. Baada ya kumaliza utambulisho, LEWIS alichukua kopo la losheni kisha akasogea mbele ya televisheni na kuanza kuonesha picha mbalimbali za kipodozi chao. Alitoa utangulizi wa namna alipopata idea ya kutengeneza kipodozi cha Domi LEWIS Toner. Aliyataja mali ghafi yaliyotumika kutengeneza kipodozi hicho kilaini na bora kabisa kwa afya ya ngozi ya mwanadamu. Jaribio la kwanza kabisa la kipodozi aliamua kulifanyia katika ngozi yake mwenyewe. Alikunja shati lake kisha akapakaza ile losheni kwenye ngozi ya mkono wake. Dakika zile zile kila mwenye macho aliweza kujionea namna kipodozi kilivyokuwa kinafanya kazi katika ngozi. Watu wote walijikuta wanapiga makofi ndani ya ukumbi, isipokuwa Asheri na timu nzima iliyokuwa inampinga LEWIS. LEWIS alitoa tabasamu kufuatia makofi aliyokuwa anapigiwa. Alitoa chupa moja ya losheni kisha akampa kijana wake na kuanza kusambaza kile kipodozi kwa kila mtu ndani ya ukumbi ili akitumie mwenyewe kwenye ngozi yake. Kila mtu ndani ya ukumbi alipakaza ile losheni kwenye ngozi yake na kila mtu aliweza kushuhudia muujiza wa Domi LEWIS Toner kwenye ngozi yake. Hakuna mtu ambaye alitarajia kama kuna siku kampuni ya Moleli Cosmetics ingebuni kipodozi kama kile. Hata wale waliojiandaa kumpinga na kumkosoa LEWIS na timu yake walishindwa kujua ni wapi wangeanzia kumkosoa. Macho ya kila mmoja yalimtizama Domitila, LEWIS pamoja na timu nzima ya LM iliyofanikisha utengenezaji wa kile kipodozi. Kazi sasa ilibaki kwa Madam Samira ambaye alikuwa kama mwenyekiti wa ule mkutano atoe tamko lake. Ukweli ni kwamba aliipenda ile bidhaa na kuamini kwamba ni kipodozi bora kabisa ambacho kingeitangaza zaidi kampuni yao. Lakini sasa tatizo ni kwamba alipewa maagizo na bosi wake ahakikishe anamwangusha LEWIS kwa namna yote ile ili asionekane bora mbele ya wawekezaji wa ile kampuni. Madam Samira alijikuta anapata wakati mgumu sana kubatilisha kile kilichoonekana machoni mwa watu. Kila mtu tayari alishajionea uzuri na ubora wa kile kipodozi. Silent means understanding. Madam Samira, nadhani ukimya wako unamaanisha kwamba umekosa kauli kutokana na ubora wa hii bidhaa mpya. Mi naona maandalizi yafanyike mapema sana kuanzia muda huu ili baadaye jioni tukizindua rasmi kipodozi ili watu wakione. Kwa hakika LEWIS na timu yake wataiheshimisha sana kampuni yetu kupitia hiki kipodozi. Losheni ya Domi LEWIS Toner itashika nafasi ya kwanza katika soko la vipodozi ndani ya Afrika Mashariki kwa mwaka huu. Madam Shaniati alizungumza kauli hiyo huku akizidi kuvuta harufu nzuri ya losheni ile. Upo sahihi kabisa madam, hiki ni kipodozi wala hakihitaji nguvu kubwa kufanyia promo, maana chenyewe kinajitangaza. Naiona kampuni yetu ikienda kupata faida kubwa sana kupitia kipodozi cha Domi LEWIS Toner. Mwenyekiti wetu, bila shaka hata macho yako yameona kama sisi, ndo maana upo kimya mpaka sasa. Bwana Adam alizungumza kauli hiyo na alionekana wazi kwa upande wa LEWIS. Ni kama maji ya shingo yalimfikia Madam Samira. Hakujua namna ya kumpinga LEWIS ili kutimiza maagizo ya Bilaida. Alikohoa kidogo kisha akaongea. Nadhani kila mwenye macho amejionea uzuri wa kipodozi. Sasa naanzaje kwa mfano kupinga hiki kipodozi? Kwa hakika ni kipodozi bora kitakachotupatia faida kubwa sana tukishakiingiza sokoni. Nafikiri sifa za kipekee nizipeleke kwa Miss Domitila Eugene kwa sababu yeye ndo amefanikisha kila kitu kwenye utengenezaji wa kipodozi. Kama sio Miss Eugene, basi kampuni yetu isingeweza kuunda kipodozi kama hiki. Miss Eugene, hongera sana kwa kufanikiwa kutengeneza kipodozi hiki. Madam Samira alizungumza kauli hiyo na kufanya baadhi ya watu kupiga makofi ya pongezi kwa Domitila.
Kauli ya Madam Samira ilionyesha wazi kwamba alikuwa na chuki dhidi ya Lewis. Hakutaka kabisa kulitaja jina la Lewis kama ni mmoja wa watu waliofanikisha uundaji wa kile kipodozi. Lewis na timu yake walijikuta wanaumizwa sana na kauli ya mwenyekiti kwa kushindwa kutambua mchango wao. Hata Domitila hakufurahia ile kauli, maana aliona kabisa Lewis ndo alistahili pongezi zile kwa sababu kazi kubwa ilifanywa na mwanaume huyo. Kimya kidogo kilipita, kisha mwenyekiti akaendelea kuongea. Kwa kweli sina sababu ya kupinga kazi ya mikono ya Miss Domitila katika kuunda hii bidhaa. Nachopinga mimi ni jina la hiki kipodozi. Kwanza kabisa jina la Domi Lewis Toner halina mvuto. Pili, naona kabisa limebeba majina ya watu ndani yake badala ya kampuni. Hii inaonyesha kabisa hili jina limeundwa kwa interest binafsi za watu kutangaza majina yao na sio kampuni. Kwa haraka haraka naona kabisa Domi inatangaza jina la Domitila, halafu Lewis inatangaza jina la Lewis. Hili jina halitakiwi kutumika kwa sababu bidhaa ni ya kampuni na sio ya mtu binafsi. Madam Samira aliongea kauli hiyo akiwa kama mwenyekiti wa kikao. Lewis alisogea mbele kidogo kwa ajili ya kuzungumza jambo, lakini Domitila aliwahi kumkamata mkono na kumzuia asiongee kitu. Lewis alitulia, kisha Domitila akazungumza yeye. Meneja Samira, nadhani unaelewa zaidi kuliko mtu yeyote kwa nini bidhaa hii imepewa jina la Domi Lewis Toner. Najua unafahamu kazi kubwa iliyofanyika na unajua ni nani alitoa wazo la kipodozi hiki. Lewis ndo mkemia ambaye amepambana kutafuta mitishamba na matunda ya kutengenezea kipodozi hiki. Alitumia muda mwingi kufanya majaribio kadha wa kadha kwa kutumia njia za asili kabla hajapata mchanganyiko sahihi wa kipodozi. Najua hujapenda jina la kipodozi kwa kuwa kuna jina la Lewis ndani yake. Lakini tambua kwamba Lewis ndo amehusika kwa 90% kubuni na kutengeneza hiki kipodozi. Kwenye hiko kipodozi mimi mchango wangu ni mdogo sana. Domitila alizungumza kauli hiyo kupinga kauli ya mwenyekiti. Asheri alijikuta anachukia na kupata hasira baada ya kuona Domitila anamsifia Lewis. Miss Eugene, mimi nitakuwa wa mwisho kuamini kauli yako. Unadhani nani hakufahamu wewe? Nani hajui kwamba ulipata elimu ya degree zako kwenye chuo kilichobobea kwenye masuala ya vipodozi nchini Ujerumani? Kila mtu anafahamu mwalimu wako alikuwa Dr. Elisanta Tadeus, mkemia gwiji aliyewahi kushinda mpaka tuzo ya dunia kwenye utengenezaji wa vipodozi. Naona hapa unataka kutuaminisha kwamba Lewis ndio mgunduzi wa kipodozi hiki. Mr. Lawi alizungumza kauli hiyo huku akionyesha kutokuamini kwamba Lewis ndo alibuni na kutengeneza kile kipodozi. Asheri alijikuta anatabasamu baada ya kuona watu hawaamini kwamba Lewis ndo alibuni na kutengeneza kile kipodozi. Lewis ni kijana mwenye bidii, uthubutu na kipaji kikubwa sana. Ndio maana hata mkurugenzi wetu Mr. Moleli anamwamini sana kijana wake. Ni vile tu Mr. Alawi unahitaji kumpaka siagi Asheri mbele ya kila mmoja, ukiamini atakuwa mrithi wa Moleli Cosmetics hapo baadaye. Mr. Alawi, unahitaji nguvu ya ziada kufikia mafanikio na sio kuwa chawa na kujipendekeza kwa watu ili uje kusereleka hapo baadaye. Acha uchawa na usimame kwenye haki. Hebu mpe pongezi zake Lewis bwana kwa hiki alichokifanya, kwa sababu kitakupa faida kwenye biashara zako. Kumbuka umewekeza pesa zako kwenye hii kampuni, kwa hiyo usikubali kuwa chawa wa mtu. Mr. Adam alizungumza kauli hiyo kwa kujiamini sana. Watu wote mle ndani walinama chini kidogo na kumcheka Mr. Alawi kimya kimya kufuatia kauli ya Mr. Adam. Mr. Alawi alitamani kumjibu vibaya Mr. Adam lakini alishindwa, kwani Mr. Adam alikuwa na share nyingi kwenye kampuni, hivyo alikuwa bosi wake. Lakini pia Mr. Adam alikuwa tajiri mkubwa sana. Alikuwa anamiliki kampuni ya bidhaa nyingi sana nchini na alikuwa miongoni mwa matajiri wakubwa watatu nchini. Hata kuwekeza kwake katika kampuni ya Moleli Cosmetics na kuhudhuria vikao vyao ni kwa sababu ya urafiki wake na Mr. Moleli, vinginevyo asingehudhuria kabisa. Samahani sana, naona mnavuka mipaka.
Na kuweka mabishano pamoja na majibizano. Tupo hapa kwa ajili ya kujadili bidhaa na sio kumjadili aliyetengeneza bidhaa. Madam Samira alizungumza kauli hiyo huku akisahau kama yeye ndo alianzisha maswala ya kujadili mtu aliyetengeneza bidhaa. Ilibidi zipigwe kura za haraka haraka ili kujadili kuhusu mabadiliko ya jina la kipodozi kile. Zilipigwa kura za wazi muda ule ule kwa watu kunyoosha mikono juu kama wanakubali jina la Domi Lewiston hutumika katika kipodozi kile. Kura za ndio zilikuwa nyingi na kufanya jina la Domi Lewiston kupitishwa. Wafanyakazi na wawekezaji waliokuwa wanakubali Lewis walimpongeza kijana pamoja na timu yake kwa kazi nzuri. Waliona kabisa wanakwenda kupata faida kubwa kupitia ile bidhaa. Mr. Adam alimwahidi Lewis na timu yake angewapa zawadi kubwa sana kwa niaba ya rafiki yake Mr. Moleli aliyekuwa mgonjwa. Lewis alifurahi sana huku Asheri akinuna, kwani timu ya AM ilikuwa haijafanikiwa kutengeneza kipodozi bora mpaka kufikia muda ule. Ilibidi Lewis asimame kwa niaba ya timu yake kisha atoe shukrani kwa watu waliohudhuria ule mkutano. Kwa niaba ya LOM team, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru watu wote ambao wamehudhuria kikao hiki na kukubali kipodozi chetu cha Domi Lewiston. Kwa pamoja tunaahidi kufanya makubwa zaidi na zaidi ili kusaidia kampuni kuzalisha huduma bora ndani na nje ya nchi. Sisi kama LOM team tunasema bado hatujamaliza. Huu ni mwanzo tu. Asanteni sana. Lewis alizungumza maneno hayo kwa hekima na busara kubwa sana. Domitila alivuta barakoa yake kisha akamsogelea Lewis na kujikuta wanatizamana kwa sekunde kadhaa. Congratulations, Mr. Lewiston. Finally, you made it. Kwa hakika juhudi zako zimekulipa kwa kufanikiwa kutengeneza bidhaa ambayo itakwenda kutikisa soko la vipodozi Afrika Mashariki yote. Kwa juhudi ulizonazo, kwa hakika na kuona mbali sana. Lakini unapaswa sana kutambua kadri unavyozidi kukaribia au kuongeza mafanikio, ndivyo maadui huongezeka. Yote kwa yote, usikate tamaa, utafanikiwa kufika kule unapotaka. Hongera sana Mr. Lewis. Domitila alizungumza kauli hiyo huku akimtizama Lewis kwa macho malegevu ya kutabasamu. Lewis alijikuta anamkumbatia Domitila mbele ya watu bila kutarajia. Asante sana Miss Domi kwa sapoti yako kubwa kwangu. Huu ushindi na pongezi ni za kwetu sote. Ni wazi kabisa leo hii kusingekuwa na Domi Lewiston kama usingekuwepo Domitila. Sisi kama LOM team tunakushukuru sana wewe hapo Misi. Lewis alizungumza maneno hayo kwa upendo mkubwa kuonesha ni namna gani anathamini mchango wa mtoto wa kike. Tukio lile lilikuwa likiendelea mle mle ndani ya chumba cha mikutano, kila mtu akishuhudia kile kilichokuwa kinaendelea kati ya Lewis na Domitila. Wachache walifurahishwa kuona umoja wa Lewis na Domitila, lakini pia kuna wengine walichukizwa zaidi kushuhudia tukio lile. Miongoni mwa watu waliochukizwa alikuwa ni Asheri. Mwamba alijikuta anaumia sana kuona ile tukio. Aliumia kwa sababu kuu mbili. Kwanza kabisa, hakufurahi kuona mkemia wao mkuu na msimamizi wa timu zao ameegemea upande wa Lewis. Pia aliumia kwa kuwa alikuwa anampenda sana mtoto wa kike. Swala la Lewis kumkumbatia Domitila lilimchoma kuliko kawaida. Baada ya tukio hilo kumalizika, watu walianza kutoka nje ya ukumbi. Domitila alikuwa wa kwanza kutoka akifuatiwa na wengineo. Asheri alipiga hatua na kumfuata Lewis mahala alipokuwa amesimama. Alipomfikia tu alimgusa bega kisha akaongea kwa sauti ya chini chini. Bwana mdogo, siku zote safari ya chizi huwa ndefu, lakini mwisho wa siku anarudi na makopo. Hizo juhudi zako zote haziwezi kukufikisha kule unapotaka wewe. Fanya ufanyalo, pinduka, lakini hii kampuni hutokuja kuimiliki kamwe. Maisha yako kwenye hii kampuni yameshikiliwa na pumzi ya Mr. Moleli. Hivyo muda wowote akikata roho, basi kila kitu kitabadilika upande wako. Asheri alizungumza kauli hiyo na kumfanya Lewis atabasamu badala ya kuchukia. Okay, mimi sina la kuongeza zaidi ya kusikiliza bro, lakini nakusihi tu Kuwa makini na vita unavyotaka kupambana, kwa sababu wakati mwingine amani ni bora kuliko ushindi. LEWIS alizungumza kauli hiyo kisha akapiga hatua ili aondoke. Kabla hajapiga hatua kufikia tatu, alivutwa shati na Asheri. Sikiliza dogo, amani haitafutwi vitani, bali kinachotafutwa vitani ni ushindi tu. Sisi tayari tupo kwenye vita, hivyo ni lazima mmoja wetu ashinde. Lakini nikwambie kitu, kamwe huwezi kushinda vita yote dhidi yangu. Sio tu Moleli Cosmetics, bali hata yule Domitila unayempigia hesabu za chini chini hutoweza kumpata. Naona umeanza kuingia tena kwenye anga zangu. Kwa mwanamke ninayempenda, kamwe haitokaa itokee. Mr. Eugene hawezi kukubali binti yake aolewe na wewe ambaye future yako haieleweki. Muda wote kuanzia sasa hii kampuni itakuwa mikononi mwangu na wewe utakuwa chokora mpya huko mtaani. Kinachokufanya mpaka sasa uwe hapa ni pumzi ya Mr. Moleli tu, na pumzi yenyewe iko mikononi mwangu, muda wowote naweza kuikatisha. Asheri alizungumza maneno hayo kwa dharau kwenda kwa LEWIS. Maneno ya Asheri yalimchoma sana LEWIS ndani ya moyo wake. Mwanaume alipandwa na hasira na kujikuta anashindwa kuvumilia. Pale pale aligeuka na ngumi nzito iliyokwenda kutua kwenye kinywa cha Asheri. Asheri alihisi tayari meno yake yamechomoka nje ya kinywa chake. Alishika mkono kujihakikishia kile alichodhania, lakini sasa hakuna jino ambalo lilichomoka ila ladha ya juisi ya damu mdomoni mwake. Alitema mate yenye rangi nyekundu chini ya sakafu. Pale pale akapandwa na hasira na akaamua kujibu mashambulizi kwa LEWIS. Alikunja ngumi na kwenda kutua kwenye kinywa cha LEWIS. Uliibuka ugomvi mzito baina ya ndugu wawili. Siku zote ndugu hao waliishi kwa kugombana na kupigana, kwani hawakufundishwa kupendana tangu hapo awali. Tatizo ni kwamba walikuwa watoto wa mama tofauti waliokuwa na vita ya kugombania kiti cha baba yao. Bwana mdogo, hebu acheni basi. Jafeti, kijana wa karibu na msaidizi wa Asheri, alijaribu kuzuia ugomvi mkubwa uliokuwa unaendelea, lakini hakueleweka. Mr. LEWIS, tafadhali acha. Sio sahihi kabisa kupigana ndani ya chumba cha mkutano. Mbona mnavunja sheria za kampuni? Nje kuna waandishi wa habari wamejaa, watachafua brand ya kampuni yetu jamani. Hebu acheni, nyie ni watu wazima. Kijana Dennis alizungumza huku akijaribu kuamua ule ugomvi, lakini hakufanikiwa kabisa. Madam Samira alishuhudia ule ugomvi na alichokifanya ni kumpigia simu Bilaida ili ampe taarifa ile kilichokuwa kinaendelea. Alipiga simu lakini haikupokelewa. Alipiga tena na tena lakini simu iliita bila kupokelewa. Kwa kuwa ni yeye tu ndo alikuwa anafahamu mahala alipokuwa Bilaida, aliamua kumpa maagizo Dennis akampatia ile taarifa. Bilaida alikuwa hospitali kwa muda ule. Hapo ndipo Dennis alipokwenda hospitali kumpa taarifa Bilaida kuhusu ugomvi wa LEWIS na Asheri ndani ya chumba cha mkutano. Watu wachache waliokuwa wamesalia ndani ya chumba cha mkutano hawakuwa tayari kuonekana wadhaifu mbele ya vijana wadogo. Waliamua kutumia ukubwa wao na kuamua ugomvi ule kwa nguvu. Mnatia aibu kubwa sana kama vijana wa familia moja yenye hadhi kubwa sana nchini. Hivi hamuoni kama mnakwenda kuchafua jina la Moleli? Kama waandishi wa habari huko nje wakiripoti hili tukio kwa jamii, hata sisi tunaowekeza kwenye kampuni yenu mnatutengenezea picha gani? Hivi mtaweza kweli kuendesha hii kampuni kama mnaishi kwa kupigana hivyo? Nyie ni ndugu, mnatakiwa kushikamana ili muimarishe hii kampuni yenu. Baba yenu hakuunda AM na LM kwa lengo la kujenga uadui na matabaka, bali ni kujenga ushindani katika ubunifu wa bidhaa. Hebu badilikeni nyie vijana. Hayo yalikuwa maneno yaliyotukuka kutoka Mr. Adam. Maneno ya Mr. Adam yaliwaingia vyema sana, hivyo wakasitisha ugomvi. Lakini bado vijana walibaki wanatizamana kwa hasira sana. LEWIS bado alikuwa na hasira juu ya maneno aliyoongea Asheri juu ya pumzi ya baba yake. Lakini pia Asheri alikuwa na hasira kwa kuwa alichakazwa vibaya kwenye ule ugomvi. Mwili wake ulikuwa na majeraha huku LEWIS akiwa fresh kabisa. Madam Samira aliagiza vijana wafanyiwe huduma ya kwanza. Asheri aliumia zaidi usoni kwani ngumi za LEWIS Zilimlenga uso wake zaidi, huku Lewis akiwa na michubuko tu mkononi mwake. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa mpaka kufikia muda ule ambao Bilaida alifika kwenye kampuni na kukuta vijana wake wanatibiwa, kisha akachagua kumpiga kofi Lewis bila kuuliza chanzo cha ugomvi. Bilaida alishazoea kuona matukio ya Lewis na Asheri kupigana, lakini siku zote alikuwa anamtuhumu Lewis kwa makosa. Hivi Lewis, unajikuta nani haswa kwenye hii dunia? Unapata wapi nguvu na ujasiri wa kuzungumza na mimi hivyo? Bilaida alimuuliza Lewis kwa hasira. Sikiliza bi mkubwa, nimeshakwambia muulize mwanao kwa nini nimempiga, sio kunitishia maisha. Mimi sikuogopi kwa chochote, bali nakuheshimu tu kama mamangu. Lakini pia nikwambie kitu muhimu sana, bi mkubwa, hiyo mipango yenu yote haitofanikiwa, labda mimi nisiwe hai. Kila mnachokifanya nakijua na nawaahidi kwamba vitawagharimu hapo baadaye. Fanyeni yote ila baba yangu asife. Kama atakufa basi mtawajibika. Lewis alizungumza kauli hiyo kwa hasira kisha akaanza kuondoka. Bilaida alivua kiatu chake na kumrushia Lewis aliyekuwa anakaribia mlango. Lewis alihisi kitu kikimfuata kwa kasi kubwa, hivyo akakwepa. Kwa bahati mbaya, muda ule mlango ulifunguliwa na kile kiatu kikaenda kumpiga mtu aliyekuwa anaingia muda ule. Sauti ya mtu akilalamika kwa maumivu iliwafanya watu wote watizame kule mlangoni. Alikuwa ni binti mmoja mrembo aliyevaa gauni jeupe lililompendeza kisawasawa mwilini. Binti aliziba uso wake kwa mikono miwili baada ya kujikinga na shambulio la kiatu. Tayari mkono wake ulikuwa na mchubuko, ni baada ya kupigwa na kile kiatu. Miss Asheri na Lewis walijikuta wanamuita kwa mshangao yule mwanamke huku akimkimbilia. Lewis ndo alikuwa wa kwanza kumfikia kwa kuwa alikuwa mbele zaidi. Alishika mikono ya mtoto wa kike kisha akaanza kuipulizia kwa mdomo wake. Upo sawa Misi? Ya, nipo sawa. Wala usijali kuhusu mimi. Naomba unisamee mimi maana nimefanya kosa kukwepa. Kama ningejua utatokea basi ningekubali kupigwa. Lewis alizungumza huku akiinua macho yake kumtizama mwanadada mrembo kuliko neno lenye urembo. Ni binti fulani hivi mwenye sura nyembamba mithili ya binti ya miaka 15 mpaka 17. Sura yake ilikuwa nzuri sana na laini kama unaona mafuta ya kula hivi. Macho yake ya mviringo yalionekana kama dunia ikiwa inazunguka katika muhimili wake. Vile akikutizama ni kama asiache vile. Hizo lips na midomo sasa. Kiufupi, binti alipendelewa katika uumbwaji wake. Kumtizama ilikuwa ni zaidi ya burudani. Ilikuwa ni halali kwa ndugu wawili kupata kiwewe baada ya kuona mtoto wa kike amepigwa na kiatu. Binti huyo alikuwa ni mkemia mkuu katika kampuni ya Moleli Cosmetics. Hakuwa mwingine bwana, bali ni bibi Domitila Eugene. Kitendo kilichofanywa na Lewis kilimfanya Domitila atabasamu baada ya kuona mtaalamu ameonyesha kumjali. Tabasamu la Domitila lilimvuruga akili Lewis. Kwa nini unatabasamu Miss Domi? Lewis alimuuliza Domitila huku akimkanda mkono taratibu. Natabasamu kwa sababu unanijali sana Lewis. Lakini nilishakwambiaga usio unatabasamu mbele yangu Missy. Ya, najua na natamani kufanya hivyo lakini nimeshindwa Lewis. Tangu tukiwa wadogo ulikuwa mtu wa kunijali sana, ndio maana kila ninapokutizama huwa nahisi amani moyoni. Lakini mimi si. Kabla Lewis hajamaliza kuongea, alifika Asheri. Misi vipi, upo salama? Hiyo ilikuwa ni sauti ya Asheri kwenda kwa bibi ya Domitila. Sauti ya Asheri ilimjulisha Domitila kwamba kuna mtu mwingine pia alikuwa anajali na kuthamini sana uwepo wake. Thamani ya Domitila kwa Lewis na Asheri haikuanza kwenye miaka ya ukubwani, bali ilianzia utotoni. Watatu hao walikuwa karibu na kucheza pamoja tangu enzi za utotoni. Domitila alikuwa rafiki wa Lewis na Asheri tangu walipokuwa wadogo, lakini mtu pekee alikuwa anampendaga na kumzingatia zaidi alikuwa ni Lewis. Nipo salama dia, asante kwa kunijali, Domitila alimjibu Asheri huku akiachia tabasamu katika uso wake. Asheri alifurahi kuona amejibiwa vyema, lakini ndani ya moyo wake Alipata maumivu kwa kuona Lewis ameushika mkono wa Domi. Asheri aliamua kupiga hatua na kumrejea mama yake. Lewis alimshika mkono Domitila na kumwomba aondoke eneo lile, lakini Domitila alikataa. Hapana, siwezi kuondoka hivi Lewis, kwa sababu sijasalimiana na Madam Laida, lakini pia nataka kwenda kumwona Uncle Moleli leo, halafu mengine yatafuata. Domitila alizungumza kauli hiyo. Lewis yeye alitamani kupata muda wa kuzungumza na Domitila siku hiyo, lakini hakuwa na ujanja zaidi ya kuheshimu ratiba ya mtoto wa kike. Japo kinyonge, lakini aliuachia mkono wa Domitila kisha akapiga hatua kuondoka. Domitila alizielewa vizuri hisia za Lewis kwa wakati ule. Kwa namna fulani aliona hajamjibu vyema Lewis, hivyo akamuita kwa sauti, Lewis. Sauti ya Domitila ilikita masikioni mwa Lewis. Lewis aligeuka nyuma kumtizama mtoto wa kike, mtoto wa kike ambaye alikuwa anaupa tabasamu zito moyo wake kwa muda mrefu. Siku zote furaha ya Lewis ilikuwa ni kumuona Domitila, na tayari alishajua kwamba alikuwa anampenda sana. Alikuwa anampenda tangu akiwa utotoni, lakini hakuwahi kumwambia mpaka kufikia muda ule. Lakini pia hata Domi alikuwa anampenda sana Lewis, lakini hakuwahi kuweka hisia zake wazi. Lakini sasa licha ya kwamba hakuwa wapenzi, Lewis moyoni mwake alikuwa anaamini Domitila ni mwanamke wake, na hata Domitila alikuwa anaamini kwamba Lewis ndio mwanaume wake. Kuna muda walikuwa wanaoneana wivu, sio kidogo. Sorry Lewi, I will call you later my dear. Samahani Lewis, nitakupigia baadaye mpendwa wangu. Okay, take care. Sawa, kwa mwangalifu Lewis alijibu kisha akaondoka zake. Domitila aliongoza njia ya kwenda ofisini kwa Bi Laida, lakini kabla hajafungua mlango kuingia ndani, alikutana na sura ya Asheri. Asheri alitabasamu baada ya kumwona mtoto wa kike. Umekuja hapa kuonana na kaimu mkurugenzi Madam Laida. Domitila alimkatisha Asheri kabla hajamaliza kuzungumza. Sawa, unaweza kuingia, lakini Domi, tafadhali, nilikuwa na ombi moja kwako kama utojali. Ombi gani hilo Ashi? Okay, unajua ni muda mrefu sana tangu uanze kushughulikia project yako na Lewis. Hujapata muda kukaa na kuzungumza na mimi. Nina mengi sana ya kuzungumza na wewe, lakini naona kuna mstari umeuchora katikati yetu. Napata huzuni kuona umenitenga. Usijali Asheri, hata mimi nilipanga kutafuta muda wa kuzungumza na wewe, kwani nina mengi zaidi ya kuongea na wewe. Nilikuwa kimya kutokana na ubize, ila kwa sasa kazi imepungua. Leo jioni tutapanga eneo na siku ya kukutana ili tuzungumze vizuri. Okay, nafurahi kusikia hivyo na nitashukuru sana kupata nafasi hiyo. Nafurahi kwa kuwa sikuwa na matumaini kama nitakuwa karibu yako tena tangu siku ile nilipokukwaza. Nashukuru sana Domi. Asheri aliongea kauli hiyo huku akimshika Domitila mkono kulipata jeraha na kupapasa kana kwamba alikuwa anaupoza maumivu. Usijali Asheri, acha nikaongee na Madam Laida kwanza. Domitila aliongea kisha akausukuma mlango na kuingia ndani. Asheri alibaki nje akiwa na tabasamu zito usoni mwake. Alinusa harufu ya manukato kwenye kile kiganja cha mkono aliomshikia Domitila. Domitila, wewe ni wangu, hustahili mtu yeyote zaidi yangu. Mimi ndo mwanaume pekee naweza kukupa furaha ya maisha na kukupandisha chati. Muda si mrefu nitakuwa bosi mkuu wa Moleli Cosmetics Company na wewe ndo utakuwa mke wangu. Kwa ajili yako nipo tayari kumwaga damu ya mtu yeyote yule atakayejaribu kukuiba. Asheri alijisemea maneno hayo pale mlangoni alipokuwa. Baada ya kufika kwenye ofisi ya Bi Laida, Domitila alikaribishwa kiti. Binti Eugene, hatimaye umemkumbuka Bi Laida Moleli? Hapana anti, sio leo tu ndo nimekukumbuka. Kila siku wanakukumbuka sana. Ni vile tu siku za hivi karibuni nilikuwa busy sana na ile project, ila kwa kuwa sasa nimetulia, basi nitakuwa napita hapa kukusalimia kila wakati. Domitila alizungumza huku akitabasamu. Sawa, na kuona ulikuwa busy kushughulikia na kipodozi kipya ili kuitengenezea zaidi mafanikio ya kampuni ya mkweo mtarajiwa. Najua wewe ndio umefanya kila kitu mpaka kufanikisha iko kipodozi. Kwa hiyo naomba usimpe Lewis sifa ambazo hastahili. Lewis hajafanya lolote katika hili. Hapana anti.
Ubongo wa LEWIS ndio umeweza kufanya kazi mpaka kufanikisha kile kipodozi. Siku zote msema ukweli ni kipenzi cha Mungu. Mimi nasema ukweli anti, LEWIS ndo ameunda kile kipodozi. Halafu anti, hivi kwa nini unamchukia LEWIS? LEWIS pia ni mwanao, hata kama hakukaa tumboni mwako. Mbona siku zote hana shida na wewe? Lakini unampinga jamani. Hii sio sahihi kabisa. Sikiliza mwanangu Domi, LEWIS ana kiburi sana. Hajai kuniheshimu wala kunichukulia kama mama yake. Yule mshenzi hana sifa ya kuwa mwanangu. Hivyo siwezi kukubali awe juu ya Asheri kwenye hii kampuni. Nitahakikisha Asheri anakuwa mrithi wa hii kampuni. Naomba unisaidie kitu Domitila. Hakikisha AM team inakuwa bora kwenye ubunifu kuliko LM team. Nataka LEWIS asikubalike kabisa kwa wawekezaji wote. Madam Moleli, unajua kumdhoofisha LEWIS sio njia sahihi ya kumfanya Asheri kuwa mbunifu mzuri mbele ya wawekezaji. Asheri amekamilika na anaweza kuwa bora mbele ya LEWIS endapo tu ataamua kushirikisha ubongo wake na kuweka jitihada kwenye project zake. Hii kampuni ili iwe na maendeleo, basi inahitaji kiongozi smart. Tuache vijana waendelee kupambana kwenye ubunifu ili tupate mrithi sahihi kama anavyotaka Uncle Moleli. Mimi nitaendelea kutimiza wajibu wangu kwa timu zote mbili na nitasimama katikati bila upendeleo. Kila mtu atavuna kile alichokipanda. Unajua nini Domitila? Mimi nataka wewe umpe Asheri sapoti kubwa sana kuliko LEWIS. Hii ni kwa faida yako pia, kwa sababu familia yenu na yetu zipo mbioni kukaa na kuzungumza juu ya swala la kuwafanya nyie wawili kuwa mume na mke. Najua wazi kwamba mwanangu Asheri anakupenda sana na hata baba yako tayari wameridhia uolewe naye. Lakini anti, hivi kwa nini mnajipa mtihani na kujisahihisha wenyewe? Hivi mna uhakika gani juu yangu kwamba nahitaji kuolewa na Asheri? Hata kama baba yangu amekubali ombi lenu, ila mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho katika hili. Haya ni maisha yangu na mimi ndo najua yupi mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Huyo sahihi ni LEWIS, si ndio Domitila? Naona kabisa ushirikiano unaompa Asheri ni tofauti kabisa na ule unaompa LEWIS. Inaonekana una mapenzi makubwa kwa LEWIS na ndio maana mara nyingi mnakuwa pamoja. Naomba nikwambie kitu mwanangu, hilo chaguo si sahihi kwako na hata familia yako. Sidhani kama Mr. Eugene anaweza kuwa mjinga kiasi cha kukuacha binti yake uchumbiwe na LEWIS. Future ya LEWIS ina kiza kinene sana, hivyo usitaki kuonekana kipofu huko mbele. Kamwe haitakuja kutokea LEWIS akawa mmiliki wa hii kampuni. Asheri ndo mrithi wa hii kampuni, hivyo ni jukumu lako kushikamana naye ili mje kufurahia maisha siku za mbele. Okay, Madam Laida, mimi nimekuelewa. Mimi naondoka. Nilikuja hapa kwa kusalimia tu na si vinginevyo. Tukutane jioni kwenye Domi Lewiston Open Party. Ni matumaini yangu kwamba utakuwepo kiongozi wetu. Hii ni pati muhimu sana. Hayo yalikuwa mazungumzo kati ya Bi Laida Moleli na binti Domitila. Baada ya mazungumzo hayo, Domitila aliondoka kwenye ofisi ya Bi Laida. Siku hiyo ilikuwa na matukio kama matatu hivi yaliokuwa yanasubiriwa kwa hamu kubwa. Tukio la kwanza lilikuwa ni pati ama sherehe ya uzinduzi wa kipodozi kipya ndani ya kampuni ya Moleli Cosmetics. Tukio la pili lilikuwa linamhusu Asheri na Domitila. Asheri alipanga kuitumia siku hiyo kumweleza Domitila ukweli wa moyo wake. Lakini pia wakati Asheri akipanga hivyo, kichwani mwake hata LEWIS naye alipanga kuweka wazi hisia zake kwa mrembo Domitila. Mbona patamu hapa? Halo, jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya kibao chetu hiki cha Because of Love, yani kwa sababu ya upendo. Lakini mimi ambacho najiuliza, wakati tunaanza story tumeanzia kule pembezoni mwa bahari na kuna mtu alikuwa amefunikwa kwenye pipa. Je, huyu mtu ambaye alikuwa amefunikwa kwenye pipa na amesaidiwa na Bwana Faustini ni nani? Na inaonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa ameumizwa, na kwa nini afunikwe kwenye pipa? Nini kilimtokea huyu mtu? Na huyu mtu ni nani? Na je, haya matukio ambayo yamepangwa kufanyika na vijana wawili kwenye uzinduzi wa Domi, Lewis na Lotion yatakwendaje? Maana kila mtu hapa ana la kwake, si LEWIS wala Ashere. Je, Domitila atamkubalia nani? Maana kila mtu ana hisia za mapenzi juu yake. Mimi nachanganyikiwa jamani. Lakini hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu ya kibao chetu hiki, na nitaomba comment hapo chini. Je, nilete sehemu ya pili ama tuishie hapa? Naomba udrop comment hapo chini kwenye comment section, nami nitasoma comment yako na kuijibu kama tuishie hapa ama tulete episodi ya pili. Asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante kwa kumchagua Binti Trishi. Nathamini sana support yako. Love you so much.